Ndani game sky macho juu.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East bwana Bidi kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva.
Najua ulinipenda, ila kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema, iliniuma sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina?
DJ
Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma,
EastAfricaRadio.
Ulinitesa sana sababu likupenda wajuai, kijijini kwa bibi Kigoma, iliniuma sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Naitwa Cinderella.
Siku moja umenikamata, wewe peke yako ndo umeniweza, nilikopita nimeteleza, lakini kwako wewe ndo kiboko yangu.
Sipagawi hawajui kwanza, wewe namba moja umewakimbiza,
unatembea na roho yangu, nataka ujue wewe ndo kiboko yangu. Nilipiga goti kwa Mungu na dua ikafika, haya maisha yangu na wewe ukaridhika.
Hey, oh, unanifaa sana. Oh, let's get right.
Heshima ya Bongo Fleva.
Unanifaa sana. Oh, let's get right.
Yeah, I know you're wondering who that be. The one and only Ali Kiba. He got a nice story to tell y'all. Y'all ready to listen? You better be. The whole East Africa, the whole world. Come on!
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda ukiniona, nikurumie. Kwa mambo mengi uliniumiza roho, kwa uyaonayo, tabia yangu pia ilikuvutia, ikawa ndo hivyo.
Heshima ya Bongo Fleva.
Kama dhumuni ilikuwa mapenzi, kupendana kwa dhati, it's not easy. Kuna Wazushi na siku hizi mapenzi ya kweli ulairidi, nami nadhani huku naamini kwa yangu imani, sema na mimi basi, nami nadhani na huku naamini girl, kwa yangu imani, sema na mimi basi, hadithi na hadithi ya hadithi leo, hadithi na hadithi ya hadithi tamu, hadithi na hadithi ya hadithi leo, hadithi na hadithi ya hadithi tamu, hadithi na hadithi ya hadithi leo, hadithi na hadithi ya hadithi tamu, hadithi na hadithi ya hadithi leo, hadithi na hadithi ya hadithi tamu.
East Africa Radio. Planet Bongo.
Dharau na matusi yote nilivumilia, wakiwemo marafiki wote wakishuhudia heshima ya mapenzi pale pale, japo hujaridhia ugomvi wetu faida usiwape waliohudhuria.
Planet Bongo.
Kama kupenda ni dhambi, ni basi narudi zangu kwa Mola niombe radhi, kwani nahisi kama mimi mkosaji niliyependa kwa mtoto wa kijiji, nami nadhani hukuniamini kwa yangu imani, sema na mimi basi, nami nadhani hukuniamini girl, kwa yangu imani, sema na mimi basi, hadithi na hadithi ya hadithi leo, hadithi na hadithi ya hadithi tamu, hadithi na hadithi ya hadithi leo.
Heshima ya Bongo Fleva.
We. Chap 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 chap. Hii sauti bado unayo kweli Ali?
Ah, sina kiukweli.
Eh?
Sina.
Hii mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2010 na no, 2005.
10
2005.
2005, sorry, 2005.
Sauti ya Barakhin, Barakhin.
Sauti ipo lakini yeah, sauti ipo of course, lakini sasa unapokuwa unakuwa call inatanuka.
Yeah, of course.
So ile sound ina change kidogo.
Unaweza ukaifanya hata artificial, labda tukaisikia kwa artificial way.
Alafu nasomuua takunua. Artificial intelligence skills.
Hatari, karibu sana Ali.
Cause hapa. Asante sana.
Yeah, you look nice by the way.
We.
Asante hata wewe pia.
Nadhani usahumu huu pia.
Hata wewe pia.
Bi Amina naangalia kipindi Bi Amina.
Jamani, karibuni sana kwenye Heshima Bongo Fleva. Tuko live kupitia East Africa TV. Kizuri ni kwamba mnamuona live kabisa hapa Ali Kiba. Tuna mengi sana ya kuongea naye na leo amekuja hii siku na hii swakum na Ramadhan, sijui tutajibizana kipi na kipi, lakini I'm hoping tuta have a good time. Nafahamu kwenye maisha yako ya kawaida una password.
Of course.
Na ni muhimu sana kuwa na password. Unao password ya simu yako, unao password hata za M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, una password yani kwenye maisha yako. Lakini swali ni kwamba una password ya mafanikio ambao ni Tatu Mzuka wanakupa password kabisa ya mafanikio straight. Unaweza ukajishangaa milioni 60 ambayo inatoka Jumapili hii inakuwa ni ya kwako na wewe ndio unaichukua. Lakini usisahau pia kuna mwenetu ataondoka na milioni 10 leo, afuata mbusti mwanaye ambaye anatamani kumbusti. Hiyo ndio raha Tatu Mzuka. Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa. Namba ya kampuni ni 555111. Namba zako tatu za bahati zenyewe zitafuatiwa na neno EAFM, alafu mimi na wewe tutakuwa tumechill na tuna have a good time.
Oh yes, sawa bana, kama ambavyo tumekwambia leo heshima Bongo Fleva tunampa Ali Kiba, mvumo wa radi kwa hewani na wiki sasa. Lakini turudi nyuma kidogo kwa sababu leo ni heshima ya Bongo Fleva, story fulani za zamani kidogo na vitu kama hivyo. Msiniseme, wimbo ambao ulitoka kama bahati mbaya sijui au kama wimbo fulani ulikuwa kama wa utani lakini ulifanya vizuri sana. Nadhani unajua ninachokisema eh? Kwenye video ile Mama K anaonekana mule, lakini kama alikuwa akikimbia kamera hivi, kama alikuwa yuko huru, kama alikuwa yuko tayari. Tukumbushe ile tukio lilikuwaje la mama kuonekana kwenye ile video, alafu pia utuambie mamako ni mtu wa aina gani, unaweza ukamuelezeaje Mama Ali Kiba?
Oh yeah.
Mama Kiba ni sijui niseme ni kwa aibu ana kama mimi.
Hana aibu.
Aibu ana, ila anajiheshimu na protokoli zake na sheria zake na huwa anakwenda katika misingi ya dini.
Oh yeah.
Na anajijua hadhi yake. Umeelewa? Yaani yule mtu ambaye anajali anachoona kwamba hichi ni kizuri, hichi si kizuri, hichi. Unaelewa? Na yuko real vile vile kama mwanae.
Kama amekasirika atakasirika, anakuonyesha. Kama amefurahi atafurahi, atakuonyesha. Kama anapenda atapenda, atakuonyesha. Kama hapendi hapendi basi. Kama hakupendi vile vile atakuonyesha vivi kama hakupendi, na kama anakupenda vile vile atakuonyesha kama anakupenda.
Atakuonyesha anakupenda.
Yeah.
Ilikuwaje sasa akapia kwenye video?
Katika video anajua kabisa ni kazi ya vijana wake, watoto wake, na vile vile hakuwa comfortable kuonekana katika video kwa sababu anahisi kama si mambo yake.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Japokuwa anatusupport mama, mimi katika muziki wangu 100% mamangu amenisupport.
Mm.
Toka naanza kuhangaika, kutembea na kutafuta sehemu ambayo naweza kupata riski kwa mimi, studio ambayo itaniwezesha mpaka nilipofika hapa sasa hivi.
Mm. Mm.
Mamangu ndo alikuwa ananipa shilingi 100, shilingi 200, nauli na nini na vitu kama hivyo. Kwa alikuwa anajua mimi naenda kufanya nini, lakini kwa sababu nilimwahidi from the beginning, nikamwambia mama, sikufichi, huu muziki una hela na mimi mwanao nina talent.
Iko siku.
Anaambia kweli eh. Yaani mimi nilikuwa nazungumza naye kama rafiki yangu. Kweli huyo una hela na mimi mwanao nina talent. Yaani ukiona Mwenyezi Mungu amefungua, basi mamangu naona kama utapumzika.
Mm.
Akaniambia kweli eh, basi ndo akawa fresh yani, na noma, akawa ananiambia dua na nini vitu kama hivyo. Tumehasa sana.
Mm.
Yaani it's like kama nyimbo ya mpaka inakuja kutoka hii Alikiba mimi nalia hii nyimbo hii.
Oh yeah.
Tayari alikuwa ameshaanza kuona matumaini makubwa kwa sababu kila alipokuwa akifanya biashara zake sehemu ambao anakwenda anatembea nini, aliweza kuona, aliweza kusikia watu wanaimba nyimbo zangu wanafurahia, basi anazidi kuniombea dua.
Mm.
Lakini alivyokuja kusikia kabisa Alikiba ndo amefumuka moja kwa moja na
Ilikuwa hatari.
Akasema noma.
Cinderella, alifurahi sana.
Nakumbuka Mama K siku moja alisema pesa yake ya kwanza ya mziki ya Alikiba alinunua kitenge, sio alinunuliwa nguo, sio alikuwa na perform kwenye harusi gani, sio ilikuwaje, sijui.
Yeah, inayohusiana na mambo ya muziki. Of course zamani nilikuwa nacheza cheza.
Mm.
Nilikuwa of course mdogo.
Ndombolo tena akamwambia uno kama la buku jelo.
Yaani nilikuwa nayamwaga sema siara. Yaani ukiniwekea hapo rafiki yangu,
Hatari.
Tatambua.
utaita hadi majirani. Njooni muone.
Yes.
Hali yupo hapa.
Yeah.
Yaani vitu kama hivyo. Kwa hivyo niliweza kumpa mamangu ndio pesa aliweza kula. Ilikuwa 1500, aliweza kununua kanga.
Ilitoka wapi 1500?
Zamani nilitunzwa pale pale. Kulikuwa kuna zamani kuna matangazo promotions za zamani nadhani unazijua.
Mm.
Sasa walikuja mpaka mtaani kwetu yani. Yaani kwamba nyumba yetu ya 8 tu au ya pili au yani ilikuwa juu, lakini sisi tunakaa kwa bondeni.
Mm.
Kwa hiyo usiku tulisikia muziki ule. Unajua utoto alafu ukiangalia ilikuwa mchana saa 7 7 saa 8 wakaitwa watoto njoni mcheze ili unajua ile.
Promotion zile za kwenye magari nini.
Mimi nikapanda pale juu.
Ulikuwa na miaka mingapi hapo kipindi hicho?
Na kumbukumbu zangu zinani sikumbuki exactly, lakini kuna miaka 8,
Oh yeah.
Mm.
miaka 7, miaka 8, miaka 7.
Mm. Noma.
Umeelewa?
Eh.
Au 7.
Oh, so uliposikia ule mziki ukawafuata.
Miaka 7 yani miaka 7 6 8 yani hapo.
Ndio.
Mhm.
Kwa muziki of course watoto wote unajua utoto unakuwaje. Ukisikia kuna sherehe sehemu fulani wanakusanyika kwa pamoja hapo hapo.
Kama ulipopotea kwenye mdundiko.
Na kipindi hicho?
Sipendi bro. Nishakupoteaga katika mdundiko zamani sana.
Ndio.
Yani mimi music iko. Nilisemaga kwamba nilianza kucheza muziki nikiwa na siku 7.
No, of course.
Yes.
Nilikuwa siwezi kulala mpaka mamangu awashe radio.
Oh yeah.
Ndio ananikuta tayari nishalala au na enjoy. Yani napenda muziki. Yani hivyo.
Sasa umeona stories za Alikiba, mama sana, mama mama mama.
Eh.
Baba vipi? Ameshiriki kwa namna gani kwenye kuhakikisha kipaji chako ama kukusupport kwenye mziki wako?
Yeah, babangu kiukweli, to be honest babangu alikuwa ni international driver.
Mm.
Alikuwa anasafiri South Africa wapi kote. Usafiri pia tumelisi.
Mm.
Alikuwa anasafiri kachafua Afrika nzima naweza kusema.
Oh yeah.
Kwa sababu kipindi hicho watu tunasafirisha bidhaa napeleka wapi na wapi na vitu kama hivyo.
Maroli yale sio ama?
Maroli makubwa makubwa, mabasi kabisa. Umeelewa? Kwa hivyo alikuwa yuko busy sana. Muda mwingine alikuwa anaweza kukaa nje ya nchi.
Mm.
Nje ya nchi labda kama mwezi mitatu.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Kiurahisi ni kwamba hakujua talent ya Ali ukiwa mdogo.
Yeah, anajua kama mama yangu ni anapenda muziki. Mama yangu mimi anapenda muziki.
Mm. Mm.
Babu yangu alikuwa mwanamuziki.
Oh yeah.
Kwa hivyo kulikuwa kuna radio moja naikumbuka mpaka leo, radio cassette ile
Mm.
Ndio, ya nyumbani hapo.
nyekundu ya nyumbani ilikuwa inafunguliwa ile kuanzia, yani tukiamka tu muziki upo na yani nyumbani upo.
Unayo. Mm.
Kwa hivyo mama yangu alikuwa na zile kanda. Unajua zamani muziki ambao ulikuwa umetake over ni wa Lingala, Zaire.
Yeah.
Ndio maana alikuwa anajua ndombolo.
Ndio kila mtu alikuwa anacheza hivyo.
Of course.
Yoyote yule. Umeelewa? Yaani swaga kulikuwa hakuna swaga za kisasa.
Ndio ukisikia msanii mkubwa kaja Bongo.
Hamna hizi.
Ujue Kanda Bongomani.
Sasa kumbe nini?
Kama sio Kanda Bongomani kaja sijui
Yeah.
Akina Awilo au nani nani.
Awilo bado kipindi hicho.
Hiyo nyuma zaidi.
Kanda Bongomani hiyo ndo sister ndio amekuja yani yao hivyo yani.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiona mtu anacheza sijui club ukakuta sijui anadaga, hakuna hiyo.
Hakuna we dagi vipi?
Ni uno kwa kwenda mbele.
We.
Yani ili mradi uonekane unajua kucheza.
Kidole kinang'aa kweli.
Yani mtu anakusifia kabisa anajua kucheza huyu, kumbe mauno.
Ngomba leo.
Umeelewa?
Okay, niambie kuhusu Kiba. Kiba imetoka wapi? Nini asili ya jina Kiba? Kwa sababu mimi ninavyofahamu si jina ambalo lipo kwenye ukoo wenu. Na mimi sijajua mpaka leo jina la tatu la kwenu ni lini.
Kabisa.
Ni Ali Saleh sijui nani.
Hey, ile Kiba kumbe sio.
Of course.
Hii Kiba haipo kwao.
Kiba ni ya kwangu mimi.
Oh yeah?
Huyu ya kwake ambaye amewavisha ndugu zake wote sasa.
Abdu Kiba.
Kiba ni nini?
Kiba ni Alikiba. I mean, Kiba ni mimi hapa.
Oh yeah?
Zamani mama yangu alikuwa, unajua enzi za ujana wake, kabla hajajifungua, mama yangu alikuwa na mimba yangu mimi. I mean, mimba, yani mimi, sorry, yani mshaelewa.
Ndio.
Mamangu alikuwa mjamzito. Kwa hivyo wakati yuko na vijana wenzake, alikuwa ashaolewa, yuko na babangu na nini pale nyumbani, lakini kuna wale marafiki zake wa kiume na wa kike na nini hizo, walikuwa wanamtania sana.
Wakawa wanakuja yeah.
Walikuwa unajua vile vibanio vya mbao vile.
Ndio. Ina spring katikati.
Jina langu limetokana na kibanio. Jina langu Kiba limetokana na kibanio.
Haya kibanio. Okay.
Nilikuwa naitwa mamangu alikuwa wanampinch yani wanambana na zile vibanio vile katika tumbo lake wakati wanamtania, yani wanamtania
Ah, Kiba. Vibanio vile.
Oh, namtania tania, yes.
tania. Yani mama kibanio, mama kibanio, mama kibanio, alafu wakaanza kulifupisha na wakalikatisha mama Kiba, mama Kiba, mama Kiba, mama Kiba, ikaja ikawa hivyo.
Kwa ndo kama Makiba, nice.
Mimi nimeanza kuitwa Kiba kabla sijazaliwa.
Ah.
Kwa hivyo nilivyozaliwa vile vile wakaliendeleza.
Nice. Umesikia hiyo? Ameanza kuitwa Kiba kabla
Umeelewa?
Kabla hajazaliwa.
hajazaliwa.
Kabla sijatoka tumboni.
Na imetoka kwenye kibanio.
Na yani fomu yake imetoka kwenye kibanio ndio. Kwa hivyo from there ndo nyumbani nini nilikuwa naitwa Kiba, mama nilikuwa naitwa Kiba, lakini shuleni nilikuwa najua kwa jina la Ali na chuoni
Nice, nice.
Sasa wewe unaitwa Ali Saleh?
Kiba.
Ah ah. Ile yenyewe nyumbani ni ipi?
La mwisho lile.
The Gang Tamile.
No.
Ah, nini?
Majina yako matatu. Hatujawahi kusikia.
Mimi nakwambia Gang Tamile.
Sawa, yani ile official.
Au uamini Gang Tamile?
Official.
Gentamile.
Au uamini kama ni Gang Tamile?
Siamini.
Ndio hivyo Gang Tamile.
Gentamile ndo nani, ndo nini? Ah, hilo linalofuata Gentamile nani?
Yaani hiyo Genta Mila ya ukoo au ni nini hiyo?
Uko wangu mimi Mwang'ang'isa, lakini ni Gang Tamile baba yangu.
Hiyo Mwanganisa.
Ndio hilo.
Hilo ndo lenyewe.
No. Hiyo nini Gang Tamile ndio
Ah.
Jina la nani? La baba.
jina la ukoo kabisa.
Na Mwanganise?
Ah.
Ha?
Mwanganise.
Ukoo mkubwa sana huo. Huwezi kujua.
Monganisa. Monganisa au ni nini?
Wala tusimunganise. Yaani hata kuhesabisha jamani. Ni the Gang Tamile pop it. Yeba.
Haya ba, tuko na bwana Kibanio humu ndani.
Nipo na bwana Kibanio.
Yeah.
Na tuna mengi ya kuongea na Kibanio.
Yeah.
Of course, cha ajabu anaanika nguo bila kibanio.
Hatari. Mimi nachokifahamu kidogo kwenye historia niliwahi kusikia kidogo,
Yeah. Yeah.
Yeah.
nikaambiwa kwamba Waida ni mmoja wa watu ambao wameplay part kubwa sana ya Alikiba kuwa hapa alipo. Namzungumzia Waida wa Blue.
Waida ni nani? Ah, mke wa Mr. Blue.
Exactly.
Oh, familia ya Mr. Blue.
Familia Mr.
Okay.
Blue iliwahi kuplay part kubwa sana. Nikatamani kujua ni part ipi ambayo walicheza kwenye Alikiba kumfanya akawa hapa.
Kawa Alikiba. Ni kweli kabisa. Kwa sababu unajua sisi mimi naweza kusema familia yangu kuna Dully Sykes, kuna Mr. Blue, The Skills, Hakim 5, Bonge la Nyau na Sheta. Umeelewa? Sisi tulikuwa like a family. Kuna wengine hata kama nimewasahau, nadhani hata ninavyoongea hivi wanajijua.
Ni mjumuiko wa familia ya Ali.
Na Bob Junior vile vile akiwepo.
Yeah.
Hiyo ilikuwa familia yetu, lakini founder alikuwa ni Dully Sykes kwa sababu ndo brother yetu na nini, unaelewa hizo. Tuko tunaenda pale tunakaa Mark. Yaani hata tukimisiana watu lazima tutafutane.
Sasa kama founder ni Dully, nimetamani tuanzie kwa Dully Sykes.
Yes.
Yes. Ulikutana vipi na Dully Sykes mpaka akaja akawa
Wacha nijibu kwanza swali la mama
la Waida?
Why?
All right, twende.
kawaida.
Blue mimi kama unavyoona, Blue ni ndugu yangu.
Mm.
Sitaki kusema katika mambo ya umri, lakini ningependa ikae hivyo kwamba ni ndugu yangu.
Mm. Mm.
Na yeye ndio alianza kutoka katika mziki wa Bongo Flava.
Mm.
Okay.
Niweza kumsikiliza Mr. Blue vile vile, nilienjoy mziki wake, yeye na B Skills.
Mm.
Nilipenda sana kuwa kama wao, umeelewa, ndio role models na hivyo.
Mm. Mm.
Nilipenda niwe karibu nao na kweli walinipokea nilipokuwa karibu nao.
Mm.
Na nilipojaribu kuambia jamani, na mimi nitafanyaje mpaka nifanikiwe, kwa sababu mimi mwenyewe najua kuimba.
Mm.
Wakasema ndio tunajua kama unajua kuimba, lakini bwana we inahitaji moyo.
Mm. Mpambane.
Nikijiangalia nikasema mimi moyo ninao.
Moyo upi tena huo?
Kingine wakasema sema uvumilivu, uvumilivu pia ninao.
Ndio.
Mm.
Kaambia basi sawa, nitajitahidi.
Mm.
Tutapambana, tutapambana, haina shida. Kwa hiyo tukawa pamoja bega kwa bega.
Oh yeah.
Japokuwa kila mmoja alipokuwa akifanya kazi zake na nini, lakini nafikia time tunakutana sehemu. Sasa mimi ninapokuwa nakwenda nakutana na Blue na Waida naye yupo.
Ndio.
Mm.
Waida naye, si unajua mwanamke, wanawake wana nguvu sana bwana.
Muda mrefu sana yes. Ndio, ndio.
Pambana.
Bwana huyu ndugu yenu na yeye msaidieni bwana. Kwa hivyo chimbuko limetokea kule.
Mm.
Wanawake wana siri kubwa sana. Kwa hivyo uwezekano wa kufanya ile kitu ikawezekana mimi kupelekwa mpaka kwa Bwana Guru.
Mm.
Wakakubali kufanya nyimbo pamoja.
Mm.
Tukakufanya nyimbo pamoja, mimi niliandika ile Maria ile.
Mm.
Sasa nilivyochora ile Maria, nilivyoiandika vizuri, Mr. Blue naye akaingia mle ndani. Kwa chemistry yetu ikawa iko vile vile kifamilia. Ikatoka ikafunguka.
Mm.
Kwa kipindi kile ndo mwanzo ulipoanzia na manager Mr.
Mari. Yes.
Blue na AB Skills.
Mm.
Mr. Blue tayari alikuwa tayari ashatoka kwa Guru.
Mm. Oh yeah.
Lakini manager wa AB Skills, Guru Jilava,
Mm.
ndo alipata na mimi akanichukua.
Okay.
Akanipa hiyo offer kupiga nyimbo tena pale Sound Crafters, nikaenda nikafanya nyimbo.
Mm.
From there ndo tukaanza kuhustle.
Mm.
Nice.
Katoka ya kwanza, katoka ya pili, ya tatu, ya nne Cinderella.
Ndio ikawa yenyewe.
Hii ilikuwa ya tatu.
Oh yeah.
Ah, Ali Kiba analia.
Ya Alikiba minalia.
Ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Kuteseka nimechoka nilifanya na Dully Sykes.
Oh, ndio ile ulikuwa ukiulizia eh?
Eh. Yes.
Tuheshimiane jamani.
Sasa nikajiuliza
Yeah.
Nilikotoka ni mbali.
kwenye kuteseka kwa
Kuteseka nimechoka.
Ye baba.
Dully, nafahamu Waida alipigania sana uka connect na Mr. Blue. Sasa kwa Dully mpaka mkafanya kuteseka, yeye ilikuwa vipi?
Dully Sykes kwa bahati nzuri mimi nyumba ambayo mjomba wangu alikuwa anakaa kipindi hicho mimi na hasa katika muziki ilikuwa ni opposite na Dully Sykes.
Mm. Mm. Mm.
Mjomba wangu Chopa.
Mhm. Wakati tuchopa.
Chopa au Mkweche hivi.
Wacha. Majina yenu.
Kwa hivyo alikuwepo pale, mimi muda mwingi sana nakuwa nashinda kule kwa sababu naona ndo mwelekeo wangu ulipo. Kuna wasanii kule.
Ndio, Dully yule pale.
Mm.
Dully, na
Na wasanii wote wanakimbia kwa Dully.
Hatari.
alipokuwepo Dully kwa kuna wasanii wengi wanakuja pale.
Ndio, yes.
Mm?
Kwa sababu Dully alikuwa mcheshi, nani hivyo,
Kweli, kweli. Brother
Hapo brother
anakuwa ana switch na kila
man.
ametoka, yeah.
mtu. Kwa hivyo lakini mimi sikuwa mtu wa hivyo sasa.
Ehe, ulikuwaje?
Ndio utofauti wangu ulijulikana from there.
Eh.
Ulikuwa unafanya vipi?
Yaani mimi bwana, mimi Mwenyezi Mungu ana siri yake alivyoniumba. Mimi sikuwa hivyo kama walivyokuwa wengine.
Basi sasa ulikuwaje?
Yaani ulikuwa ujipeleki peleki kwa Dully au shobo?
Wanasemaga sijui ego, sijui nini, shobo, sina shobo wala sio ego.
Yes, ile
Ila mimi sikuwa hivyo.
Eh, shomo ulikuwa huna eh.
Kuna wasanii hapo nje, mimi niko zangu ndani nafanya mazoezi kwa mjomba wangu.
Eh. Eh. Eh.
Dully Sykes akasikia sauti yangu mimi nikiimba mle ndani.
Bwana akakushobokea yeye.
kutokea chumbani.
Hajashoboka, ni moyo wake tu mwenyewe ulivutiwa na ile kazi.
Eh. Eh. Oh yeah?
Akaja, wivu huyu msanii kumbe, akamwambia,
Anaimba imba huyu.
ndio mimi najitahidi lakini na nimeona bwana mimi nijaribu kufanya kama inawezekana.
Mm. Mm.
Wakaniambia hebu subiri huko muda wote tuko hapa, uko hapa una nini?
Eh.
Una na kuonaona wewe kumbe msanii.
Eh.
Ndio, naambia mimi naimba lakini sitaki watu tu wajue.
Ako yani kwa kipindi hicho ni kwamba ulikuwa huja hata kumhangaika na Dully.
Sijamfuata, sijafanya nini.
Anamuonaona tu.
Hatari.
Haya.
Wala hamna mtu anajua kama msanii.
Sawa, stories ziko nyingi sana. Leo tuko na Ali Kiba, tunampa heshima ya Bongo Flava. Tuko live kupitia East Africa TV, tuko live pia kupitia ukurasa wetu wa facebook.com/EARadio. Tafadhali, mengi mengine mazuri yanakuja. Tunavuta pumzi kidogo, alafu tarudi kwa ajili ya story nyingine nyingi sana. Nikwambie tu hapa kwetu tunaye shabiki mmoja mkubwa sana wa Ali Kiba ambaye yeye ni shabiki OG.
Ni shabiki OG.
Sitaki kuongea sana, baadaye tukirudi tutafahamu mengine mengi zaidi. Tulia hapo hapo tafadhali.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Heshima ya Bongo Fleva. Heshima ya
Flavor.
Planet Bongo.
Wajua wazi mimi mentari, unaleta mapozi ya kishenzi, unifuata mwenyewe maskani, kaniona mimi fala bwege puzi, sikuongoza msema nanipenda, kwa radhi nyumbani tutakwenda, nini nasa kwa tole nkasalenda, nilikupa ulichotaka ulichopenda, lakini wewe umenifanya mimi kipuzi bwege, lakini wewe umenifanya mimi kipuzi bwege, kanitenda ulivyoweza.
Heshima ya Bongo Flava.
Nilishangaa siku hilo uliponiita, nilisema eti mimi nakukondesha, simu gani anijua kuchongoza, nada nakupa show wewe kocha, nikutangazie biashara yako hewani, tamai kipate fedha kwa wingi, kuna shababi wanaotafuta mabinti, kujigijigi dada kwako we saluti, you my lady, my lady wewe, nenda sikuhitaji hivyo lakini wewe umenifanya mimi wege kinga kanitenda ulivyoweza.
Heshima ya Bongo Flava.
Nakuomba unanitosa wakati mimi sina kosa, elewa unanichosha mpaka nitoe posa.
Bila wewe siwezi, uhai wa kazi gani? Sina haja ya uzima kama urudi nyumbani.
Angalia mwenzako natoka machozi ya damu, nanikatalia sababu misoni samu.
Na miss tundu wako, na miss pozi zako, na miss vitu vingi kwangu, hakuna zaidi yako.
Mami nilikupa ngazi ya juu, nilifahamu utatesa moyo wangu.
Kujukumu nishachoka, kwako vikopakopa, njoo nipe mapenzi, sio naogopagopa.
DJ Dare.
Alikiba minalia, sikuoni mwenzio, sana nimevumilia, nielewe mami njoo, ukiniona nalia, naumia wangu moyo, na baridi naumia, nipe joto mami njoo, mimi ninachotaka ulimwengu mzima wajue nimezimika, na kama kufanikiwa taratibu, sikia mambo yatajipa. Mimi sina papara na subira, Mola atanipa, na kama mwingine kisha nipa pia, ndo maana niko hapa. So ndo mchezo gani huo wa kunikonyeza konyeza mchumba hivyo? Najua mi unanirusha bro, na wewe uko kwa baby no. So ndo mchezo gani huo wa kunikonyeza konyeza mchumba hivyo? Najua mi unanirusha bro, na wewe uko kwa baby no. Hasira hasara dia, sikia wahenga walishasema, na nitakasirika dia, kesho nitakunyima. So ndo mchezo gani huo wa kunikonyeza konyeza mchumba hivyo? Najua mi unanirusha
Heshima ya Bongo Fleva.
baby no. Nashi mrembo ulowatosa matosa na vigogo, na kuja kwangu ukawapa visogo, ukawaona hawana mpango, na kusema upendi kuniona nalia, upendi kuniona nateseka, na moyo wako tena kutesa. Relax kwa sasa. Do you remember ulivyokwenda safari huku nyuma, ali mimi sina hali, so useme tu nakupenda sana, roho inaniuma ukinitenda nitaumia sana, niambie baby.
Leo patamu humu ndani, asikwambie mtu kitu eh. Heshima ya Bongo Flava imesimama dede. Tuko na Ali K, Ali Kiba hivyo.
Oh yeah?
Yep.
Akati inatoka Seduce Me, watu wakawa wananiambia yule msichana kule kama nilikuwa nimefanana naye au kuona hilo bro.
Yule dem mweusi.
Yule au sijafanana naye.
Sema mfupi kidogo yule mrefu ila mnaenda.
Nataka.
Nataka. Basi umefanana naye.
Basi sawa. Jamani, kuna hela nyingi sana kupitia Tatu Mzuka na zinapatikana kiurahisi kabisa. Wanawetu wameshinda. Kuna mwanangu anaitwa Mustafa Hassan. Huyu ni mtu tu wa kawaida, alikuwa anaendesha magari yake pande za Iringa. Leo hii ni tajiri kwa sababu aliondoka na hela nyingi sana, akaamua kumbusti mamake kwa shilingi milioni 3. Inawezekana tena wewe ndo mtu ambaye tunakubusti leo hii na unakuwa maisha mazuri kabisa. Kumbuka password ni ile ile ya mafanikio ambayo inatokea kwenye Tatu Mzuka. Kuna shilingi milioni 60 na lazima itoke Jumapili hii, na kati inatoka wewe ndo unachagua unaondoka nayo au unaiacha kwa kutumia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, ambapo utaenda kulipa bili na namba ya kampuni ni 555111. Namba zako tatu za bahati zenyewe zitafuatiwa na neno EAFM. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania inashinda.
Haya bana, kuna album ya Cinderella kutoka kwa Ali Kiba, kuna For Real pia.
Oh yeah.
Hapana nyingine tena. Mpango wa albamu ukoje? Kwa sababu muda mrefu kidogo umekaa bila album, vijana wanatoa album, watu wanataka kusikia zaidi, ukilinganisha ngoma zenyewe zinatoka baada ya mwaka, miezi 8. Kuna mpango wote wa album?
Yeah, mpango wa album upo na of course niko na album tayari, lakini sijai release.
Oh yeah?
Kwa sababu unajua kuna kipindi ambacho tulikuwa tumeona kuuza single kuna pesa zaidi ya album, kwa sababu album ilikuwa haina faida. Watu ukitoa nyimbo zote zile 8, umeelewa, let's say kwa sababu let's say 10, ukitoa nyimbo zote kwa pamoja watu wakiwa nazo tu, so you cannot release nyingine ikakuingizia, kwa sababu watu wanasikiza majumbani,
Yeah.
Exactly, yeah.
umeelewa? Lakini ukirelease nyimbo mara moja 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 inaweza kuingizia pesa zaidi na zaidi na ya album, nyimbo moja tu, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini sasa inakuja tena katika upande mwingine kwamba royalties zikiwa zimethibitiwa, kwamba unapata faida katika digital na ukiuza kawaida hivi katika manani, sidhani, lakini ni kazi sana kwa.
Sema kwa msanii, I think mimi na kwa upande wangu nahisi kama ukiachia hivyo na watu wanaweza kusikia sehemu nyingine tofauti ya vitu vingine, cause muziki unaoachia ni obviously ni muziki ambao unatengeneza hits. Kuna watu wanatamani kumsikia Alikiba akiwa na sound kama ameumizwa analia kivingine ambao haitotengenezeka kwenye sijui kama unapata nachokimaanisha.
Yeah, I get it. Lakini sasa vile hiyo hiyo nyimbo ya nini sijui kuumizwa na nini, naweza nikaimba na nikafanya ikawa hit.
Oh yeah. Kwa haina haja kabisa.
Ukachukua hela zako.
Don't worry about me.
Oh yeah?
Yeah, uwezekano upo.
I'm not worried. Gangsta Mela.
Haya, sawa. Nakumbuka si ilikuwa interview ipi ulituambia ngoma ambayo unaipenda sana ni My Everything.
My everything.
Yeah.
Yeah.
Bado ni hiyo hiyo mpaka leo hii ama updates ishafanyika? Kana
So far siko updates, lakini you know my everything means a lot. Yeah? Naweza kusema kumwambia mama, mama you're my everything. Mpenzi wako, mke wako, eh?
You're my everything.
Mtami, eh?
hivyo hivyo.
Hatari. Na
Au kwa sababu ndio ilikuwa wimbo wa mwisho ukaenda mapumzikoni.
No. Afu nikaenda mapumziko, no. Kiukweli nyimbo ina feeling na the way nilikuwa nimeimba. Na tukiangalia mimi na I think nitaurudia ule baadaye. Kwa sababu naona kama katika mahadhi fulani ambayo watu wataelewa kwa sababu gani naupenda ule nyimbo.
kwenye maadhi mengine au? Oh yeah.
Na nitawaimbia kweli safari hii nikiurudia.
Hatari.
Taimba vizuri sana kwa sababu
Utakuwa umejipanga.
Sema hiyo tena hiyo
nitabadilisha kila kitu.
Oh yeah.
mpaka irudiwe mzee mwenzangu.
Sio leo.
Naweza hata kesho, hata kesho kutwa.
Tuisubiri.
Sema inshallah.
Naweza nikafanya kabisa, afu nikaitia. Kwa kila kitu kinawezekana Dula.
Yes.
Lakini kwa update sasa hivi naona kama mvumo wa radi nao unaanza ku take over.
Ndio.
Mvumo wa radi naanza kuipenda sana kwa sababu sikutegemea katika maisha yangu nakuja kufanya nyimbo kama mvumo wa radi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mbona ni
Sikuwahi kutegemea.
Mimi nilivyoisikia nilihisi kama ni flavor ya kina Dushelele, so ukisema hujawahi kutegemea.
Hata Dushelele haifanani na mvumo wa radi.
Oh yeah?
Mwana pia haifanani na mvumo wa radi.
Oh yeah.
hiyo kitaalamu sasa hivi?
Yani ule, yani ufundi mwingi.
Mvumo mwenyewe.
Yani kigangster mile kabisa.
Hatari.
Yep.
Sasa mbona hujatutajia wale watu walioimba mule ndani?
Kiukweli siwajui.
Kabisa.
Lakini ndivyo nilivyokuwa nataka iwe.
Usiwajue.
Kwani ni wale ama yule?
No.
Hilo nalo swali.
Wale.
Ah, okay.
Wawili.
Oh,
Kuna watu wawili ambao walimix zile sauti, lakini pia sauti yangu ipo. Kwa hiyo niliweka ile sauti nikamwambia tafuta wale watu mabwana wenyewe kabisa, wazee wa mavoko, waje kutengeneza kwaya hapa, waimbe kama nilivyoimba.
Oh yeah. Mimi niliambiwa ni Skylight Band. Kwaona hujataka kabisa kuwafuatilia.
Kwa walichokifanya wamenichanganya mpaka nashindwa kuwafuatilia. Wamenifurahisha sana.
Oh yeah.
Yeah.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuhusiana na AB Skills. Akati anakuja last time hapa alituambia kwamba yuko chini ya Kings Music.
Ya Kings Music.
Yeah. Baada ya muda tena tukasikia taarifa kwamba hayuko chini ya Kings Music. Natamani kusikia clear kutoka kwako.
Leo utasikia clear.
Okay. Abi yuko chini yako.
Honestly niliweza kulifanya hilo niweze kum-own AB Skills, lakini nikaona simtendei haki. Aliniingiza katika game na nikaona kwamba nikaweza kuona mwanga wa muziki wa Bongo Fleva. Kwa hivyo nikasema sasa hivi bwana ni bora AB Skills ajitegemee kama, kwa sababu unajua kuwa katika label ya Kings Music lazima kuna percent pia lazima zitakuwa zinatoka na nini. Mimi sitaki kufanya hivyo kwa AB Skills. Ninachotaka ni kwamba afanye muziki wake, ajisaidie yeye mwenyewe, lakini tutakuwa pamoja, tutamsaidia sisi kama nitamsaidia mimi kama mimi. Yaani mimi nitamsaidia kama mimi, afu yeye ajisupport mwenyewe kwa muziki wake aendelee, na vile vile support anapata kutoka kwetu sisi.
Sasa kwa nini
Yaani awe kama yeye solo yani.
mwanzoni ulifikiria ni vizuri kumsign? Ulikuwa unawaza nini by the time mwanzoni?
Ndio hapo sasa nakwambia kwamba nilipokaa nikafikiria kwamba kwa mtu ambaye aliweza kunitoa elfu milioni nije kummiliki, naona kama si sawa kiheshima.
Sawa, mwanzo tulikwambia kuna kijana ambaye ni shabiki wako for real.
Mkubwa sana.
Yes, huyu kijana ni anafanya shughuli hapa, yeye ana wa mtu garden na nini kuweka mazingira sawa, anaoshosha magari yenu mkija kule. Anakupenda sana.
Yupi huyo?
Ana stori zako kibao.
Akimsikia Alikiba anasikia raha sana. Bwana anaitwa Juma. Bana Juma. Bana Juma njoo bana, njoo bana. Bana Alikiba huyu hapa bana, huyu bana.
Yuko wapi bwana?
Juma!
Huyu bana huyu. Huyu bana ni shabiki yako sana huyu bana.
Wewe tumekutana getini bwana, unataka kunisurprise rafiki yangu. Mimi sitaki bwana.
Huyo bana. Huyo bana.
Mambo vipi? Mzima?
Fresh kabisa.
Ah bwana, karibu bwana. Asante sana. Sikia mahaba yako.
Afu ameingia Juma wawili humu.
Mahaba yake tasiliti huyu bwana.
Huyu tasilisi.
Inakuwaje?
Kazi nzima fresh.
Mzima? Safi.
Ya bana, huyo mshabiki yako mkubwa. Bana msogee kwenye mic.
Hebu sogea karibu.
Sogea kwenye mic maana nimemtafuta jengo zima ili nimezurura tokea interview yaanza, namtafuta Bwana Juma yuko wapi?
Juma alikuwepo mbona?
Juma huyu ana stori zangu nimeambiwa. Stori gani Juma anazo?
Sana. Yaani ukiachia ngoma
Sana.
Hebu sema na Alikiba, hebu ongea Juma anakusikiliza.
Kwanza ana vibe, ana vibe.
Kwanza nikwambie kitu. Amekuwa akihesabu siku za wewe kuja hapa kwa wiki nzima. Ilikuwa kila kiniona ananiuliza Alikiba anakuja lini? Alikiba anakuja lini? Alikiba anakuja lini? Sasa leo amefika. Hebu sema naye kidogo Juma.
Nipo hapa Juma.
Ah, more fire.
More fire.
More fire.
Yeah.
Yo!
We roll like a fire, yeah.
Kwa nini unamkubali Alikiba? Kwa nini unampenda sana?
Sio jamani, kutoka naye mbali sana.
Wapi umetoka naye wapi?
Kwanza kuna mamangu mdogo karibu albamu mzima, mwanzo mwisho nyimbo zake, enza na Shinashi Mlembo, enzi na Cinderella.
Fuasi huyu bwana.
Alikiba ni msanii mkubwa sana, big up, kwa sababu nikija kuangalia wasanii ambao walioanza nao na mpaka sasa hivi kufikia hatua hii, big up.
Say, thank
Kwa hiyo huu ni mtu ambaye nitaendelea kumsupport milele.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kimekupelekea Juma ukatokea kumpenda Ali katika hii level ambayo wewe unayo? Yaani ni nini hasa umekiona kwa Alikiba ukaacha wasanii wote ukawa nayo love kwake tu?
Ni msanii tofauti na wasanii wengine. Kwanza kabisa hana majivuno, sio mtu wa kujichola chola, ni kujichafua.
Kweli? Kweli Ali kweli?
Naona wasanii wengi, kwa sababu wasanii wengi wengi sana akitakuwa na jina kidogo tayari ameshajachafua mwili nini. Sasa King Kiba ni msanii. Kwanza kule nje niliokuacha umati nilioacha kule nje. Ana bahati sana gari yake imeishia getini. Lau kama ingefika kule chini, nadhani ile sijui ingesukumwa. Make ni mtu ambaye nimetumwa ili niweze kuwakilisha na wananisikiza sasa hivi kule nje.
Jamani. Kwa hivyo wapo sasa hivi.
Kuna muda tulifa.
Kwa kitu ambacho nimemuelewa Bwana Juma ni kwamba nimekuwa nikimlizisha katika muziki wangu wote ambao nilikuwa nikifanya from there.
Yes.
Naam.
Na vile vile ku maintain from there mpaka sasa hivi unaofanya watu Wawe tu nakusikiliza wewe, unaenjoy na muziki wako. Unajua toka nilivyokuwa nimekwenda likizo kipindi kile, vile vile watu bado walikuwa wakiendelea kusikiza muziki wangu, lakini sasa mpya ndo walikuwa wanataka.
Yeah, of course, yeah.
Huyu bwana nishawahi kuzungumza naye siku moja na alinipa listi ya wasanii wanaokuja hapa, wanaosha magari yao na wanaotoa mkwanja mrefu zaidi.
Mkija mrefu.
Wewe bwana ulichukua namba 1. Sasa sijui kwa sababu anakupenda, sijui vipi, sielewi. Bwana Juma, hebu thibitisha leo hapo.
Huwa anatoa shilingi ngapi?
Huyu bwana yuko hapa. Ushaosha gari ya Ali Kiba hiyo.
Hey!
Hao wengine usinitajie. Kuna mmoja alimtaja bwana.
Kwa tulishakutana pale.
Sikuamini. Bwana.
Alikiba kwanza, Alikiba kama Alikiba ananifahamu vilivyo.
Ndio.
Yaani sio kwamba tumeona leo tu hapa, ananifahamu vilivyo.
Hiyo kitaalamu hiyo.
Kwanza anapokuwa anafika anakuja huko, anajua kabisa anakuja kukutana na Bwana Juma.
Ndio.
Ni mtu ambaye shabiki wake mkubwa sana, sana sana kabisa. Mimi nitafurahi sana Alikiba kama kinywaji chake cha Mo Fire angenipa fursa ya kuweza ili kuweza kukitangaza, kukimaintain kwa watu zaidi na zaidi.
Yeah.
Ndio.
Nitafurahi sana kupata niwe balozi, nitafurahi sana kupata sana hiyo nafasi kama hiyo.
Nataka nishangae kwenye 18 usijidondoshe.
Balozi wa kitaa.
Kwenye box.
Promoted by Kiba.
Unajua Watanzania wanatakiwa waangalie fursa kama Bwana Juma alivyoiona.
Good.
Faster faster fursa ameikimbilia.
Nice.
Ukifanya hivyo unajua huwezi kulala njaa.
Of course.
Yeah. Yaani huwezi kabisa.
Juma, hebu mwimbie Ali Kiba wimbo wote kutoka kwake ambao unaupenda, ambao ukiusikia unasikia raha.
Juma usilie lakini.
Yeah.
Bwana.
Jikaze.
Wewe sijua lolote linaweza likatokea hapa.
Okay.
Yeah?
Nyimbo ya kwanza ya Alikiba unaoipenda sana na zaidi ya sana, Mark Muga.
Do, kwa nini Mark Muga?
Ile nyimbo ina historia kubwa sana.
Classic song.
Maskini.
Ulikuwa vizuri nini nawe zamani? Mbona kama ina historia?
Mwenzangu.
Bwana Juma.
Juma, inawezekana?
Sio single sana.
Mungu wa Sumani alipofika South Africa alikuwa na mashebomba.
Hivi kuna kitu kimoja nataka niulize cha ziada.
Bana, nashindwa kuimba. Umeshamaliza?
Pale
Huyu bwana anafurahi pale pale.
na furaha sana mpaka nashindwa kweli kweli.
Nataka niulize swali moja la kizushi kwa Juma, maana Juma ni shabiki wa damu kabisa wa Ali.
Yeah.
Unajua mtaani kuna zile story kwamba Ali Kiba bwana atoi ngoma mara kwa mara na tu disappoint watu wake. Mimi nataka nisikie kutoka kwako wewe. Ali akikaa kimya hii gap mara mwaka na nini na nini, wewe huwa katika situation gani kipindi hicho ambacho Ali hana ngoma?
Ongea vizuri kwa Kiswahili. Yaani unakuwaga unajisikia vipi?
Unajisikia vipi yani? Yani ile
Unajua kama Ali anavyofanya hivyo kitu kama hicho, mimi nahisi kwamba kwangu mimi kimemsaidia pa kufikia hapa. Unajua unapokuwa unatoa nyimbo mfululizo zinafuatana fatana, zinakuwa hazina ladha.
Penda dunia hii.
Huyu ana point huyu.
Lakini ukitupa nyumba moja, alafu ukisikilizia, ukitoa dude, yule anatoa za haraka haraka zinazimwa zote.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku inabakia madongo, kuchafuana mitandaoni, lakini watabaki kuwa juu.
Jamaa huyu. Unajua ana point sana.
Oh yeah.
Mimi nakwambia ana point sana. Unajua muziki pia nao unahitaji basi naye upumue.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio mwaka, ndio miezi 8.
Kama unataka muziki, sikia nikwambie, ukitaka kuishi unatakiwa upumue vizuri.
Yes. Ndio.
Basi acha uacheni muziki na upumue. Eh? Watu wanaendelea wanasikiliza. Unajua mpaka muziki unafika mwaka unajua una miguu mirefu
Yeah.
Sio kitoto.
na una nguvu za kutembea kama fire. Yaani hivyo yani.
Sio kwa sababu hatuna mwingine, inabidi tuusikilize tu huo.
Zipo ila lakini muziki unakuwa ni kama biashara ya biashara always inakuwa na season.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hivyo naamua kabisa kipindi hichi muziki huu, kipindi hichi muziki huu, na vile vile nina uwezo wa kutoa nyimbo kila siku.
Unaelewa. Kwa nini haufanyi hivyo sasa Ali?
Mwezi mzima naweza kutoa nyimbo. Lakini nitajitia hasara, nitafilisika.
Ile ni hela unaenda kuitupa.
Yeah. Why do I have to do that?
Ali anaongea kibiashara sana. Ali bwana.
Haya, sawa. Sasa tunataka tumalizane na Juma Ali. Kwa sababu huyu ni shabiki yako anakupenda sana, maskini ya Mungu.
Ndio.
Tafadhali naomba umuimbie hapa chochote kile live akusikie. Hii ikiwa ni exclusive kutoka Planet Bongo.
Niambie nyimbo gani unapenda mimi nikuimbie sasa hivi.
Yoyote ile ya kuimbia kidogo. Alafu tukapate mapumziko, tutarudi tena na Ali Kiba.
Nipe dude jipya.
Dude jipya. Na hii sifa yangu mkweli, misifa mingi na ukwezi, misina makuzi, nitakupenda wewe. Nampenda mama, na baba yako na ndugu zako, sheri, takupa mapenzi mimi hujawahi pewa. Mpaka wasikie. Wacha nimwimbie ile verse ya mwisho ile, maana ile ndo favorite yangu ile. Umenisikia? Tuishi kwa furaha, Tupendane we wangu wa moyoni, ukisikia homa ile homa ya jiji ni wewe. Wanaojita masponsa malafu wasikuzingue, wanajiona my boss lady, you my boss baby, tena wife material, my honey bunny. Wewe hai honey bunny, we unabana, wengine wote wanaachia ya.
Hapo Juma hoi, hapo Juma hoi Juma.
Juma, nafikiri tumemalizana vizuri eh? Umeenjoy?
Enjoy sana.
Haya, sawa Juma, shukrani sana. Asante kwa wewe pia ambao unaendelea kuisikiliza hii. Tukapenda kupata break kidogo, mapumziko, alafu tarudi. Bado tuko na Ali Kiba. Najua kuna maswali kadhaa kutoka kwa mashabiki, watu ambao mnaitazama live kupitia East Africa TV, mnasikiliza EastAfricaRadio. Tafadhali tulia hapo hapo, bado tupo.
Heshima ya Bongo Fleva. Heshima Bongo Fleva.
Planet Bongo. East Africa Radio.
Siku ya jana asubuhi nilipoamka nikajikuta na furaha isiyo kifani. Kidogo nilistuka simu ilipoita, nilipokea nkasikia nalia, akashindwa hata kuongea, kaisi msiba ndo umefika, akauliza umelala? Oh baby, nalia na Mola, nishateswa sana na penzi nakosa hata raha, nahisi vibaya, naona nakupenda sana. Oh baby, you my everything, my everything. Kila nachofanya kwa ajili yako my everything. Hata kama mimi sina, you my everything, my everything. Pendana kwa sana, you my everything, my everything. You my everything, my everything. You my everything.
Heshima ya Bongo Fleva.
Planet Bongo.
Hey, jamaa. Haya bwana. Du.
Mahaba.
Mahaba, mahaba, mahaba. Nikwambie tu rafiki zetu wengi sana wanafuatilia hili linaendelea sasa hivi. Kuna wale ambao wanatamani kusikika, tutajaribu kufanya hivyo kama itawezekana. Matami pia mmoja wapo, hata kuimbiwa maumivu padei tu.
Yeah. Jamani.
Eti please. Imenyooshwa ile please.
Kwa niaba ya Mama Tami.
Tutafanya hivyo, sijali. Shukran sana pia kwa wote ambao mnasikiliza. Huyu anasema mambo vipi bro, mimi naitwa Almas Mwacha, anatokea Chuga. Naomba umwambie King Kiba mimi ni fani wake nguli kabisa. Namuelewa tangu enzi za Cinderella mpaka leo. Mvumo wa radi sijawahi mtupa. Je, ni lini wasanii wake wa Kings Music ambao hatujawahi kuwasikia ndani ya lebo yake tutaanza kuwasikia kazi zao? Kwa maana Kiba sasa ni brand kubwa ambayo haihitaji kutoa nyimbo kila mara. Ana mpango wa hivi karibuni kuzitoa kazi za wasanii wake tofauti na Abdu.
Yeah, of course. Na hiyo inafuata baada ya mvumo wa radi kutulia. Maana mambo yakivuma vuma sana inakuwa issue.
Kwa mchongo.
Yeah, tayari tumeshafanya maandalizi ya video na nini. Kinachofuata ni tayari tumeshapanga vile vile tarehe za ku release. Ila Mofaya ilikuwa ime take over kidogo. Mofaya tukimaliza issue ya Mofaya siku ya Eid, tunaipa dakika kama ka wiki fulani hivi. And then Kings Music ina introduce kijana mmoja, alafu nakuja kutoa vijana.
Kwa nini usitupe exclusive leo huyo kijana atakuwa anaitwa nani?
Katika wale wanne watano.
Jamani.
Yeah, of course. Tuambie hata
Nyie hamtaki denge kama la leo. Hii interview tumepiga denge hii.
Yeah, sure.
Kuna watu wamejua vitu vingi sana, mimi nashangaa.
Of course, yeah. Sure.
Okay. Kwa hivyo hiyo itawezekana of course, na nitafurahi sana mkinipa hiyo exclusive interview na ya wasanii wangu, tutakuja kuwatoa hapa hapa.
Haya, sawa. Everest, rais wa Mlalakuwa kutoka Mwenge, mtaa wa Pius Mseko, anasema Alikiba tangu anatoka hadi leo hajawahi toa nyimbo mbaya, zote ni chuma, na sasa hivi aliyotoa ndio balaa kabisa.
Nzuri hiyo, nzuri hiyo Ali.
Amewakamata wakina dada wote duniani. Ila pia naomba muulize Kiba ni msanii gani Bongo ambaye anatamani kufanya naye ngoma wa kike na wa kiume.
Ndio. Kwa kiume inakuwa tricky sana. Nishafanya na watu ambao tayari ambao nawazimia, nimeshafanya nao tayari. Yaani watu wale ambao nilifanya nao nyimbo wote wale, sio kina Godzilla, sio kina nani. Uliona featuring na nyimbo zote na Vikanzo, Bella, Abdu Kiba, yaani wale wote wale ndio favorites wangu wale wote wale. Wote nilofanya nao ngoma, na kuna wengine ambao nitafanya nao.
Unawakubali. Na hujafanya nao lakini unawakubali.
Lakini nawakubali, sijafanya nao lakini nawakubali, lakini sitaki kuwaambia sasa hivi wakina nani ambao nitafanya nao baadaye.
Oh yeah.
Lakini wa kike kiukweli, wa kike mimi navutiwa na wasanii wa kike sana, na unajua hapa Tanzania wachache sana, lakini vile vile wachache hao wao wana talent. Umeelewa? Kwa hivyo
Kama nani? Yaani majina nadhani itakuwa ni nzuri kama ukiwataja. Kama yupi?
unataka waanze kupigiana simu wanipigie simu.
So mbaya, so mbaya. Yaani wewe ongea tu for free.
Mimi
Ni interview yako hii.
sitaki sasa hivi.
Sa Ali, nilipata taarifa kwamba kuna oh yes, sasa.
Haya, sawa, pole kidogo. Juma Galabu pia kutokea Vingunguti, CEO wa Nembo ya Mtaa, anasema muulize Kiba alitoa mahari ya shilingi ngapi mpaka kumwoa Amina.
No jamani, jamani.
Maana mpaka mimi mwenyewe nataka kwenda kuoa Mombasa pia.
Woza.
Bwana unajua huyo mwanangu wa nani huyo wa Vingunguti, unajua watu wa Vingunguti wapo karibu na sehemu ambayo tunaishi Tabata.
Yes.
Au maneiba hao. Haya wanataka kujua ili iweje?
Inawezekana naye akapata akapicha, yani Mombasa kuna ingilikaje. Unajua sio kwa lengo baya. Tuna udugu na Wakenya uongezeke mzee.
Mke sio bidhaa.
Ni kweli, lakini pia fahamu basi mguu wa Alikiba wa kuume
Ndio.
Unapokwenda kuoa unajua unajioa.
ulitanguliaje?
Kwa sababu lazima muwe kitu kimoja.
Oh yeah. Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo unavyojithamini lazima umthamini. Unaelewa? No, kwani nataka kujua kama mke wewe samani bwana.
Mahari shingapi? Wewe mwambie tu mahari shingapi Ali. Mbona umepata kidogo kigugumizi vipi kwani?
Atafute. Najua kubageni ndio maana.
Au nyingine imetangulia nyingine yaja.
Umetangulia nyingine yaja.
Kila mtu anabageni kivyake.
Sasa nilipata taarifa Ali una album. Yaani kwamba Alikiba sasa hivi kuna product ziko ndani, mojawapo ni album ya Ali.
Yeah. Na
Albums hiyo ambayo iko mbele hapa ni project yake ikoje yani?
yeah. Siwezi kusema kwa sababu ningefurahi zaidi kwamba wakafurahi sana kwa surprise.
Oh yeah.
Kwa sababu itakuwa ni video na audio. Yeah.
Album nzima, video na audio.
Yeah.
Mimi na swali la mwisho la muhimu kidogo.
Kabla hujauliza swali la mwisho, nataka nimpe pongezi Alikiba bwana, hongera sana. Nasikia umepata gari moja mpya kali sana hivi. BMW X5 new model. Au sio bwana, afu ile old ile ambayo ulikuwa ukiendesha nasikia umemsukumia mdogo wako Abdu Kiba.
Jamani.
Bwana hongera sana bwana. Mambo mazuri. Mo Fire imekuja kwa speed ya aina yake.
Dula, mbona unaniunganisha hivyo hivyo jamani?
Blaza, bwana.
Dula, hapana bwana.
Ali, mbona unakimbia?
Taarifa tunayo bwana.
Mbona kila sifa nzuri Ali hutaki kuizungumza?
Taarifa tunayo.
Yaani jamani mimi
Yaani sifa
Yeah.
gari tu, gari tu.
nzuri kwenu, mimi kwangu mateso.
Gari tu.
BMW X5 new model.
Jamani, sifa nzuri kwenu nyinyi, mimi kwangu mateso. Mimi jamani sipendi jamani.
Yeah, nimependa hilo neno. Sifa nzuri kwenu nyie, kwangu mateso.
Mimi kwangu mateso, nateseka.
Ukisema una gari mpya leo ulali leo.
Hapana, yani sijisikii vizuri.
Lakini ipo.
Dula wewe umeiona wapi? Mbona mimi
BMW X5 new model.
Mie tena. Mie tena.
jamani.
Rangi ya blue blue fulani kama zambarau, si zambarau hivi.
Mimi sitaki bwana Dula bwana.
Inawaka.
Ali.
Haya sawa, bana, timu yetu imeisha ya TV. Sisi tunaendelea redioni jamani. Sisi tunaendelea redioni, watu wa TV muda wetu umeisha. Kwa hiyo tunaomba tuungane redioni tusikilizane. Sisi bado tunaendelea redioni.
Waje huko.
Njoeni huku. Watu wa TV jamani, tunawashukuru sana. Mmeitazama hii imenoga sana eh. Basi sisi tunaendelea. Jamani wa TV mnaweza mkaendelea na mambo na taratibu zenu za kawaida.
Kama mna plani kuzima mzime, msitusumbue.
Tuko na huyu bwana bado. BMW X5 new model.
Ndio.
Mistaki bwana. Utataka Ali, si unayo?
Dula, mimi mwenzako siko hivyo. Sasa wewe kama unataka kunifanya niwe hivyo ndugu yangu, mimi sina.
Hongera lakini. Sio dhambi lakini.
Pale Instagram one time Ali, sio mbaya. Instagram pale jamani, my new ride.
Hawezi kufanya hivyo lakini najua ipo.
Alafu
Basi tu, yani ili mradi tu.
unataka watu waje kupanda.
Unajua kuna siku moja nilijipiga picha.
Hiyo ndio tunataka.
Kuna mshikaji wangu mmoja bwana
Habari nzuri kwenu, kwangu mateso.
kuna mshikaji wangu mmoja alipigaga picha na akambia acha anapiga picha huko katika crib yake outside.
Oh yeah.
Nikamwambia oya, usifanye hivyo ndugu yangu, inaweza kukutokea majanga. Akamwambia hamna, kuna majanga atakayotokea mtu na crib kama hii.
Ndio.
Akajipiga picha pale nje, pap! Nje kuna maua maua. Alafu akashangaa mosquito wamelike Instagram.
Tupo hapa.
Kesho yake akaumwa malaria wiki nzima.
Eti mosquito akalike. Haya bwana, tuimbie kidogo Maumivu Day, hii maalum kwa ajili ya wasikilizaji wengine.
Hii. Sio wasikilizaji wengine, sema ukweli wako.
Na
Mama Tami.
ukweli kwako, kwangu mimi unaniumiza.
Wewe hapo acha mambo yako.
Ukweli kwako, kwangu mimi unaniumiza.
Kuumiza. Kana shida.
Bwana. Oh yeah.
Hii dedication kwa Mama Tami.
Oh yeah.
Yes.
Maki naona kama aliiomba hivi.
Yeah.
Shemletu.
Kwa ile imani ya enzi za kale, mimi niliamini nitakufa nawe, ila mimi sikulaumu wewe, kwani Mungu ndiye mpangae yale yote ya zama za kale. Mimi nilipanga kuishi na wewe, mwenye hali nisiye na mali, wenye mali wakawa na wewe. Hukunificha matendo yako machafu, uliniacha nione bila kujua.
Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East wana.